Zile timu 16, timu yenye kiwango kidogo katika msimu ni Simba. Huo ni ukweli.
Duh.
Yaani zile timu zile chukua zote zile 16 katika makundi manne.
Eh. Eh.
Kama unafuatilia mpira, anza kuasesi moja moja, timu yenye kiwango kidogo katika msimu ni Simba.
Na ndio hiyo timu ambayo imepewa nafasi kubwa ya kutinga robo fainali.
Hao ndio Watanzania sasa. Yaani hao Watanzania. Hao Watanzania leo wachukue Tanzania, waweke Brazil, waweke Ujerumani, waweke Italy kwa dunia na kwamba tunapita.
Eh. Eh. Duh.
Kweli kawaida.
Bwana,
Kwa hiyo bado timu yao haiko vizuri.
shughuli nzito.
Na sio tu kwa klabu bingwa.
Eh.
Ichukue ipeleke shirikisho. Yaani katika if all factors remain constant, Simba hatoboi. Timu yao haiko vizuri. Yaani kinachokwambia, yani huwezi kunielewa kama unauangalia mpira katika njia ya kishabiki. Lakini kama kwa unakaa unauangalia mpira, unafanya assessment ya mpira dakika 90 ukakaa ukaangalia, hawana kikosi cha kucheza klabu bingwa au kombe la shirikisho. Timu yao bado, kwa sababu unaweza ukawa haujaunga, lakini basi uwe na qualities.
Yeah.
Yaani wewe unaona Yanga hapa alikuwa na struggle, lakini tayari una Pacome, tayari una Maxi. Umeona jana Dube ambaye anazungumziwa kwamba hana kiwango, ameshuka, umeona alichokifanya. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu hiyo ni class. Kuna wakati fomu itapotea, lakini class itabakia pale pale.
Pale pale.
Ndio ambacho kinatokea. Sasa wao hawana mchezaji hata mmoja hawana. Tulikuwa tunajua pengine Mpanzu msimu huu angeweza kuclick. Leo hii hapa angalia mtandaoni, nobody talk about Mpanzu. So akafanya nini? Nobody anazungumza.
Yeah.
Angalia leo kwenye mtandao, hakuna ambaye anamzungumza Jinja ya kaingia kafanya kitu gani?